Beat you.
No,
Bro, you're playing with me, bro. Do you think me I'm stupid?
Wow. Yep. Sasa
How are you? Uko poa? Mama iko wapi?
Kwa nyumba anafight na uncle.
ha?
Wana fight na uncle. Wana fight na uncle. Wanapigana.
Babe,
No, it's not what you think like. It's not what you think like.
mbona umekuja na hukuniambia?
Bro, I can beat you.
No, usimpige.
Bro, are you playing with me, bro? Do you think me I'm stupid? Hey, you come. Wait, you.
Acha kupigana.
I'm sorry, bro. I'm sorry. It's not what you think.
Eh?
You're trying to play with me.
Ati?
No, mimi usinigonge.
It's not what you think. You're trying to play with me.
Mwambia baba acha kupigana.
Unanigongea?
5 years, you this what you are doing.
Ha?
Mwambia
5 years.
This is what you are doing to do.
baba acha kupigana.
5 years ulituacha. Sienda alikuwa na sisi.
Hey, you are take. Get out. Please get out my house now.
Hakuna mahali naenda, hii nyumba pia ni yangu.
Get out my house now. Hey, get out my house.
Siendi. Me I'm not going anywhere.
It's not what hey, you are my. Okay. It is what it is. Eh? Yes. It works. Eh?
Please, tafadhali.
Tuwape.
Sinia mko sawa? Mnasikia vizuri?
Hapana.
Tafadhali, tafadhali.
Si mtutoanishe tuwapatie kila kitu.
Please, tutafadhali tu. Toanisha alafu tupatane kila.
Tunawapea kila
Chukua documents kati ya nyinyi wawili.
Paper, nini, you see?
Eh?
Tuko nazo, tutampatia,
Tulichukua si wawili.
Now, you see.
Eh?
tutampatia, tutampatia.
Mhm.
Niko
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friend.
Hello guys, aseni, hope mko poa. Pia si tuko pia. Welcome back again at my YouTube channel. It's your girl Trish Faye. Welcome back again. So guys, msikose kusubscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. So guys, nimekuwa nikiona mmekuwa mkisema ati Trish, mbona sitaki kusaidia huyu, mbona sitaki kusaidia Vixen, eti I'm a bad person. Guys, daktari ndio hakuweza kukua, aliweza kusafiri. Leo niko naye hapa. Daktari, habari yako?
Ndio, nzuri sana, niko poa sana.
Uko poa? Watu wamezoea, wameniambia ati mbona sitaki kusaidiana vitu kama hizo. Ni ile tu hawakuwa wanajua kama uko karibu.
Sikuwa karibu, nilienda nchi za nje, nilienda Algeria.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Guys, pia alikuwa ameenda kazi kwingine, so aliweza kumaliza kazi. Venye alimaliza guys, si akakuja. So ndio sisi tumetuona hapa leo. So guys, tuko na Vixen. Vixen, how are you?
Yeah. Yes, I'm good.
You are good?
Wow, I'm good. I'm good. Today, I decided to call Daktari because my issue, it was getting too worse.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
So I need to get solution for these things because I'm struggling so much, you know.
Mhm. Mm.
I struggle so much.
Yeah. I understand.
So people, I trusted them, they disappoint me.
Mm.
So now I have no choice.
Mm.
This is my last option to call Daktari so he can save me, can solve this problem.
Mm. Daktari.
Yeah, so I've been talking to him for a long time.
Mhm.
Yeah, we have planned everything because it was Algeria, so it was a bit far for him to come to take the plan, the flight, then to come.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
It took a bit long, but today I'm glad we are together.
Yeah. Mm.
He's there. So even he told me he has done something.
Mm.
He has done something.
Mhm.
Then because my auntie, you know my auntie, yeah.
Yeah, yeah, ule mwenye alikuja ile siku.
The one she came that day.
Mhm. Yeah, I remember her.
Yeah, so even okay, I don't see her.
Mhm.
I don't see her, but Daktari, he told me he has done like everything, like the person who has done bad to me, that thing it will happen itself.
Mm. Mm. Mhm. What? Yeah. Mhm.
Yeah, it will happen itself.
Mhm.
So right now I don't see my auntie, and then one of my friends told me like, okay, it seemed like she got mad.
Mm. Mhm. She is mad.
Yeah, okay.
Guys, nani auntie ya huyu ameweza kukua wazimu, hivyo ndo anaweza kueleza.
Yeah.
Waliweza kuongea na daktari ile wakati alikuwa huko, lakini waliweza kuongea, daktari akasema ashaanza kazi tayari. Alianza kazi Na kazi ndio imeanza. Huyu anti ametoroka, ajulikani penye yako, but amekuwa wazimu. So, daktari, nasikia uliweza kuanza kazi.
Ndio. Nishaanza kazi.
Ehe.
Alikuwa anasumbua huyu.
Ehe.
Anti yake alikuwa anasumbua yeye sana sana sana.
Mm.
Mpaka akachuka hata mali zake zingine.
Mm.
So alikuwa anataka nikuje.
Mm.
Basi vile nilikuwa nje, sasa mimi nikakuja.
Mm. Mm.
Nikamwambia yeye, tulisema meet already.
Mm. Mhm.
Nikamwambia yeye wakati tu mimi nitaingia tu hapa Kenya, mimi nitasaidia yeye.
Mm. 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 Mhm.
Na nitaweka maombi hata huyu anti yake nasumbua yeye atakuwa ndazimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tayari nimeshaanza kazi yangu.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu hata saa hii ni mwendazimu, yani anakimbia kimbia, anatoroka toroka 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 kwenda sehemu mbalimbali.
Mm. Eh. Eh. Juu nasikia anasema ameweza kupigiwa simu, akaweza kuambiwa hivyo sasa like amekuwa wazimu kabisa, anaonekana tu akitembea huko na makaratasi.
Si ndio hiyo, mimi ndio nimefanya hiyo.
Eh.
Maombi ndio imefanya hiyo kitu.
Mhm.
Because hawezi kutesa mwenzake hivyo.
Unasikia daktari waliweza hata kutoa pesa yake kwa bank 10 million.
10 million.
Imagine.
Hiyo 10 million hata kama
Pamoja brother yake na bibi yake sasa mwenye alimpata na brother yake wakiwa ya wakicheat.
walikuwa pamoja wakaenda waka withdraw 1 million.
Mhm. 10 million.
10 million, 10 million.
Yeah.
Mm.
Hiyo itarudi.
Mm?
Hiyo itarudi sahihi.
Juu alichukua 10 million.
Yes.
Unaona kuna wakati like ile wakati tukikueleza kwa simu vizuri, acha nikurudie.
Ndio.
Alikuwa amepoteza passport kama unakumbuka, na ID yake na vitu za kazi.
Yes. Vitu za kazi.
So document za kazi. So daktari, kama unaona ni kama ile ID walienda nao kwa bank, wakaenda wakatoa ile pesa nayo.
Yes.
Juu waliiba zile vitu kufanyia nini? Si ni kuchukua waende watoe pesa za huyu. Juu aliweza kupigiwa simu hata hiyo siku ananitafuta, amechoka, kijana wenyewe anataka kulia. Anaambia Trish, aki pesa zangu zimeenda. Namwambia wapi? Hiyo siku ndo tukakupigia simu.
Ndio.
Nikasema acha tukutafute, juu tulikuwa tumekutafuta, ukasema kidogo umeshikana utatupigia na ukatutafuta.
Yes. Yeah.
Yeah. So ndo leo tuko hapa daktari, umesema kuna kitu unataka kutuonesha.
Hiyo pesa hiyo itaonekana.
Mm. Ehe.
Pesa hiyo ilitumika.
Mhm.
Wametoa tu kidogo, ni kama 20,000.
Mm. Kwa hivyo hajatumia.
Hawajatumia.
Mhm.
Walitoa tu kama 20,000.
Mhm.
Mhm.
Kaenda kujivinjari naye, pombe na nyama.
Mhm.
Hiyo ndio wametumia. The rest of the money
You have heard daktari? Mhm.
Mhm.
is intact.
Ehe.
Mm.
Hiyo
Umesikia daktari amesema pesa yako wametoa tu 20,000.
Wow.
They removed 20,000.
Mhm. Mhm.
Yeah, wakati hizo zingine like wameenda kupiga sherehe
sherehe.
Mhm. Mhm.
ya that thing. So, na daktari, kuna kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Leo utuambie hapa na huyu. Huyu brother yake alisema eti ule mtoto mwenye huyo ako na yeye, huyo mtoto mdogo sasa, huyo mtoto wao na huyo bibi yake si wa huyu, ni wa ule kijana walianza mahusiano na ule msichana mbele ya huyu. Umeona, huyu akiwa nje kazi walianza mahusiano.
Yes. Uhusiano.
Yeah. So ile siku akibishana bishana, ule kijana huyu akiulizia vitu zake, ule kijana akaropokwa kitu, akasema eti hata huyo mtoto unalea si wako. Unaona, hivyo ndo aliweza kuongea daktari.
Yes. Okay.
So today we want to know kama ni mtoto wake ama ni wa brother yake.
Yeah, because I'm sorry.
Yeah. Mhm.
Because si nalikwambia kitu yote. Si unajua juu wanasema unaona ule brother yangu tunaishi pamoja.
Mm. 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 Mm.
Okay, ni brother tu, ni brother tu, but I was surprised
Mhm.
anaanza kuniambia like mtoto yangu sio mtoto wangu, ni
Ni wake.
Mm.
mtoto yake.
Mm.
What kind of problem is that? That is my wife. We have been together for a long time, and I love my wife.
Mm.
I trust my wife.
Mm. Mm.
Na nilimwacha Kenya na travel US like 5 years.
Mm. Mm. Mm.
Na nilimwacha nyumbani juu namtrust. But I'm surprised to come then my brother is telling me no, the
Chala.
mtoto sio mtoto wangu.
Mm.
Na mi najua huyu ni mtoto wangu. Unaona maneno? Sasa hiyo kitu inaniluma sana.
Mm.
Yes. Inaniluma sana. Imagine pesa yangu, my documents, Mtoto tena sio wangu, pesa ku bank wanatoa yote. Imagine what kind of problem is this?
Yes, vizuri.
Mm?
Daktari, hebu tueleze juu ule kijana ako na kiburi, anasema mtoto ni wake.
Yes. Mm. Hiyo alikuwa anasema tu kama bado daktari iko mbali. Vile nimesaa kuja, mtoto ni wako, usiwe na wasiwasi. Mm? Mtoto ni wako, usiwe na wasiwasi. Hata hii mali, the documents, alafu all the money yoyote, hizo ni vitu iko intact na utapata leo, usiwe na wasiwasi.
So mtoto ni wa huyu.
Mtoto ni wa huyu, si wake. Yeye alikuwa ananyemelea, yeye alikuwa ananyemelea tu vile walipata tu mapenzi, kama huyu alikuwa hii, huyu alikuwa nje.
You have seen? Oh, nje.
So kama huyu asarudi, wakasema oh, mtoto si wake, mtoto ya huyu.
Oh, ama upate like walikuwa wanasema hivyo ndio waweze kukula ile pesa, ile 10 million.
Kukula hiyo pesa.
You have understand?
So that was
Yeah,
Yeah, the
their plan,
deal, yeah.
agenda.
their deal. So they tell me like that so that they can collect all of my money,
Yeah. Go, yeah.
Yes,
all of my things.
So they can eat together.
together.
Yeah.
This was very bad for me.
Yeah.
Okay.
But today you will get all your things. And I know very well that all your things is very, very intact. Yes.
Guys, mnaweza kusikia daktari venye anavyosema. Huyo mtoto ni wa huyu, walikuwa wanamdanganya ili waweze kuchukua ile pesa, ile mali yake yote. Unaona ile kumchanganya akili.
Mm.
Unaona walijua akimwambia huyo mtoto si wake, atashikwa na stress na hata atajielewa.
Yes.
Atakuwa mtu mwingine. So akaamua mdanganye vile, ndio maana leo daktari hapa ameweza kutuambia yote. Ndio guys, anasema ataweza kumsaidia kila kitu yake ataweza kukipata leo. Hii leo hii siku yenye tuko hapa na yeye. Ndio anaenda kupata vitu zake zote. Na guys, wenye wote mmekuwa mkiongea hapo eti Trish saidia huyu, Trish saidia huyu. Tulikuwa daktari alikuwa ametupea, daktari akitupea moyo ni hivyo, sisi tuko sawa. Tuliweza kuongea naye na Vixen akaweza kutuambia nakuja na nikifika hapo nitaweza kuwasaidia. Juu alikuwa busy na alikuwa malizane na pale na alimalizana haraka sana na amefika. Na hakutuda, ameweza kufika na ameweza kuja kutusaidia. Ndio maana hata leo daktari ameweza kutuambia uko na zawadi unataka kutuonesha.
Mm.
So guys, tuko hapa leo ili tutaenda na nyinyi tuweze kuona kila kitu na tuweze kujua kila kitu na Vixen aweze kurudishiwa mali yake yote na pia aweze kurudi kazi.
Yote.
Yeah, sure. You
Yes.
Yeah, you want to go back to work.
my boss is still calling me, still testing me, still telling me what's the problem up to now.
Mm.
I haven't go back. So I think this issue today it must to end so that I can go back to my job, so I can continue my life the way I was before.
Yeah.
You get?
Yeah.
It will end today.
Yeah, that's what.
Yeah.
Because boss wake amekuwa akishinda akipiga simu akisema last time boss wake alipiga simu anamuuliza kwani urudi kazi, vitu kama hizo, arudi kazi.
Mm.
So guys, daktari ameweza kumwambia leo apate vitu zake ndio aweze kurudi sasa kazini. Juu amekaa sana huku na alikuwa you had a trip for 1 week.
Yeah, even I came just for 1 week, but now it's going almost 1 month.
Yeah. Yeah.
Mama.
Yeah, imagine.
Too much.
Yeah, that is too much, man.
Imagine daktari alikuja for 1 week.
Mm.
Ni ile unapewa tu trip unaambiwa enda usalimie familia.
Mm. Mm-hmm.
Just for visit, just to come to see my family.
Yeah.
Now it's getting
Alafu ukifika inageuka inakuwa miezi.
Mm-hmm.
Unaona inaenda inakaribia mwezi.
Hiyo ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya sana. Yeah.
Hata mkubwa anaweza kuwa na wasiwasi kweli. Mm.
Atashangaa kwani huyu kijana ama akumena.
Mm. Amewacha kazi ama nini?
even I'm almost they are almost to cancel my job.
What is wrong with him? Okay.
They can.
It's just because I'm still begging them. I'm nawaambia, please, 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 please. I'm going to fix things very soon. I'm coming, I'm coming.
Mm.
So they give me another 1 week.
Mm-hmm.
So if I fix this thing in 1 week, I go back.
Yeah, but daktari told you today he has a surprise for us.
Mm. Yeah, that's why I'm glad to see him.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, so guys tunataka twende na nyinyi, twende tuweze kuona hiyo kitu daktari ameweza kutuitia leo hapa. Yeah, ndio tuweze kuangalia kila kitu na guys, kila kitu tutawekea hapo ili muweze kuona. So guys, stay tuned till the end.